Juma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swala la nyongeza. Kwa kuwa nyumba kadhaa zilizo chini ya mamlaka TBA hasa hapa Dodoma ni chakavu, miundombinu ya maji taka imechoka, maji ya karo na vyoo yanafurika ovyo. Je, serikali na kuwa tishio kwa afya. Je, serikali ina mpango gani kusimamia mamlaka hii ya TBA kuhakikisha kama hizi nyumba ziko katika hali ya usalama na sio tishio kwa wakazi, na hasa kwa vile wanalipa kodi na hawakai bure?
Mheshimiwa ametaja hoja ya kukaa bure. Wabunge wengi mnadaiwa kodi na TBA. Wabunge mnaodaiwa kodi na TBA, muilipe TBA ili iweze kufanya majukumu yake. Nasema hivyo kwa sababu nina barua zenu. Itakapofika muda wa kufukuzwa huko kwenye majumba, msinifuate mimi, nendeni mkalipe ili TBA ifanye kazi yake. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Asha kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, baadhi ya nyumba za TBA hapa Dodoma ni chakavu, na nikushukuru Mheshimiwa Spika kwamba baadhi ya watumishi wa serikali wanadaiwa, na kwa kuwa wanadaiwa kuna kila sababu ya kulipa ili tukarabati nyumba hizo ambazo ni chakavu. Na ukizingatia kwamba TBA fedha zake zinapata kutoka ruzuku ya serikali, lakini pia na kodi za mpangaji zinapokusanya ndipo ninapokarabati nyumba hizi za TBA. Asante Mheshimiwa Spika.